Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sawa, kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africa. Bado tupo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimekutana na mzee wa mashuka miongoni mwa mashabiki nguli wa Young Africa. Tena kumsikiliza leo, kitambo kirefu zaidi hatujaonana kwanza. Lakini nataka tuzungumzie huu mchezo wa leo, ni Dar es Salaam Derby. Young Africa inaenda kukutana dhidi ya Azam FC. Tuambie utabiri wako kwanza. Sitaki kitu kingine chochote, niambie utabiri.
Yaani hutaki kingine zaidi ya utabiri?
Niambie kwanza utabiri wako.
Sasa nadhani kwamba mwanzo nilikwambia nataka nitabiri mechi ya Simba. Sasa na wewe unataka utabiri?
Mimi nataka nisikie leo Young Africa dhidi ya Azam FC.
Young Africa dhidi ya Yanga na Azam.
Yanga dhidi ya Azam.
Ya Azam. Leo.
Leo.
Ngoja nifumbe macho dakika kadhaa alafu zeni nakupa naangalia kwamba kilichopo.
Twende hapo. Twende hapo. Jamani, huu ni utabiri wa mchezo huu wa leo, Young Africa dhidi ya Azam FC. Huyu bwana ni nguli katika masuala yale ya utabiri. Sasa aliniambia leo atanipa matokeo mapema kabla tujaingia dimbani. Bado. Mzee wa mashuka si anatumia. Sawa. Nimekusubiri.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu lakini yani mechi ngumu. Ila lakini naona kuna mbili.
Mechi ngumu ila kuna mbili.
Ila kuna mbili.
Mbili ngapi?
Kwa sababu kuna mbili sijajua kwa sababu Kuna upande wa Yanga.
mbili kwa upande wa nani? Yanga.
Yanga anashinda mbili. Ila kuna kitu nakiangalia kwamba kuna kitu kikifanyika vibaya tu inaweza zikazidi, ila mbili zipo.
Kuna kitu kikikosewa.
Yaani kuna kitu nakiangalia kikikosewa tu Zinazidi, ila mbili zipo.
zinazidi. Kitu gani?
Hiki ni siri yangu. Yaani kuna kitu nakiangalia kikikosewa tu kidogo, yani zitakuwa nyingi zaidi ya hapo, ila mbili zipo.
Hizo iko kitu ambacho kikikosewa ni on the pitch ama ni nje ya pitch?
Nje ya pitch.
Nje ya pitch. Sitaki kukijua. Mimi sitaki kukijua.
Kwa sababu sisi tuna kalama zetu na mababu zetu. Kwa hiyo na maana kwa sababu hapa mwenyewe yani hapa ndo naangalia kwamba mbili zipo, ila kuna kitu wakikikosea kidogo tu Zinazidi.
zinazidi. Zinazidi, zinakuwa plus mbili.
Yani inaweza ikawa kwa yani kwa kwanza, yani mbili zipo kawaida, yani mbili zipo.
Yani watake
Yani watake wasitake mbili zipo. Ila kikikosewa kitu kidogo tu zinazidi.
Hebu tujaribu kuangalia sasa ndani ya pitch. Young Africa tayari yupo pale dimbani na Azam. Katika hizo mbili ulizoziona, lakini ni namna gani ambavyo Azam na wao wameweka mategemeo yao makubwa katika huu mchezo wa leo? Unahisi zitakuwa mbili za urahisi kama ulivyoweza kuizungumzia?
Mbili kwa sababu mimi Yanga Afrika siji kwa ajili ya kumwangalia mtu sura, mimi nakuja kuchukua pointi tatu. Kwa sababu mbili zinaweza zikawa za urahisi au zinaweza zikawa ngumu, ila mbili zipo. Mbili zipo, yani ziwe ngumu ziwe rahisi, ila mbili zipo.
Mchezo wa kisasi
Yani watake ni kisasi kwao, sio kwetu. Yani kwanza mimi nasikitika kwa nini tumeleta hapa. Tungewapigia pale pale Chamazi pale pale.
Chamazi. Katika dimba la
Kwa sababu tumeuzoea ule uwanja kuliko huu.
Huu hamjauzoea tena.
Yani tumezoea ule uwanja kuliko huu.
Kitambo hamjaja.
Yani ndio sasa ndio maana nakwambia hivi, ule uwanja tumeuzoea kuliko huu. Yani ingependeza zaidi tukapigia pale.
Sasa mbona kama unaogopa?
Siogopi kwa sababu mimi siogopi. Kwanza wao wenyewe walishaanza kuogopa. Kwa nini wametutoa tena huko wametupeleka kule? Yaani sisi tunatamani huu mchezo ungepigwa pale. Ila kwa sababu kutokana na kanuni za hawa watu tutasemaje? Wakatuleta kwenye dimba letu, lakini sasa dimba lololeta ndo dimba la nani yule?
La nani?
Skudu Makudubela.
Ili la
Si unakumbuka mwananchi Skudu alichokifanya? Leo anaonyesha mara tatu yake.
Lakini sasa mzee wa mashuka au pale Chamazi ndo mposindika ule mnara wenu wa 5G?
Si shida Yanga sio kwamba pale ndo alisindika, yani kwamba kila uwanja Yanga amesindika mnara wa 5G, lakini sasa hizo tumezitoa. Kwa nini tumezitoa? Tumeona tunawindwa sana. Sasa kuwindwa tunakowindwa, kwa hiyo bora sisi tunasema kwamba tunaenda uwanjani kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo nachokiongea ni kimoja tu kwamba tumefungwa na EF goli 2-1.
Tumepoteza mchezo mmoja.
Ile ndo jeraha tulokuwa nalo, ambao kwa kila tunapokutana na timu yoyote tunajihisi bado tumefungwa, yani kama mechi iliyopita ndo tumefungwa. Kwa hiyo na maana hapa yani kufungwa na EF, yani kama hatujafungwa na EF kama tulifungwa na Geita. Kwa hiyo yani jeraha tunalo. Hatutaki kufungwa mechi hizi, tuna mechi 4 hapa mbele. Hatufungwi mechi yoyote hapa. Leo tunashinda.
Alhamisi tunashinda, tarehe 5 tunashinda na Coast tunashinda. Simba namtabilia magoli tarehe 3 mwezi wa 11.
Simba unautabiria mchezo wake.
Tarehe 3 mwezi wa 11, sitaki kutabiri siku ya mechi.
Itakuwaje?
Yaani ikifika tarehe 3 mwezi wa 11 ndo natabiri. Iende hewani mapema kabisa.
Ndio unautabiri mchezo.
Yaani ndo nautabiri ule mchezo. Kwa sababu ndo nimesema kwamba huu mchezo ndo nataka ni utabiri. Huku kwingine sitaki sasa hivi. Nataka nitabiri huu mchezo.
Sawa, kabla tujamgusia jirani yako ambaye sasa hivi anaunguruma kule Cairo, Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa marudiano dhidi ya National Al Ahly katika mchuano ya African Football League. Tuzungumzie kwanza ligi sasa hivi. Mchezo wa leo mzee wa Mashuka utaenda kutafsiri wewe kupanda kileleni ama kusalia pale pale ulipo. Upo tayari kwa lipi?
Kukaa kileleni.
Kukaa kileleni.
Na wale sio kusema wameenda kuunguruma, wameenda kuungurumishwa.
Wameenda kufanyaje?
Wameenda kuungurumishwa, sio kuunguruma, kuungurumishwa.
Lakini wao si ndio wageni kule, na maana waoneshe mabavu.
Sasa kama alikuwa hapa katoka 2-2, sasa kule ataenda kuunguruma na nini? Hivi wewe utoke hapa, yani mtu mwenye jeuri ya kuunguruma kwa Mwarabu ni Yanga.
We Yanga.
Da Yanga ndo timu pekee ambayo inaunguruma kwa Mwarabu.
Mwarabu huyu wala
yoyote yule. Na kukumbusha kidogo, kama ukupata hiyo klipu kaitafute.
Ipi?
Baada ya mpira kuisha hapa ile na tarehe 20, aliojiwa mchezaji wa Al Ahly, akahojiwa kocha, wakasema timu tunaopingana nayo miaka yote tukikutana nayo ni Yanga.
Lakini Yanga mlikutana nao lini? Swali hilo lilikuwa.
Tarehe 16, eti tarehe 16 2014 tumetoka nao bila bila hapa. Nisikilize. Tarehe 2014 tumeenda kule kwao tumetoka 2-1. Wakatufunga goli hizi 2-1. Tumetoka hapo 2016 tumekuja hapa tukapiga goli 1. Tumeenda kule wakatufunga goli 1. Maamuzi ya penati yakaamua. Napo aliyetukosesha ni Banuzi. Lakini bila Banuzi wale tulikuwa tushawatoa. Banuzi alikuwa anaogopa sio mafataki, sio alikuwa anaogopa nini hata sielewi. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba timu inayotupaga changamoto ni Yanga. Na ndio maana hata Arsenal mwenyewe akasema timu anayoijua hapa Tanzania ni Yanga kwa sababu ndio anaona makombe mengi. Arsenal kahojiwa, kaambiwa, kaulizwa hapa Tanzania una timu gani?
Aliulizwa kwa namna gani?
Aliulizwa bwana, vipi umeangalia mchezo wa leo umeuona vipi? Akasema hii timu mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa naijua Yanga.
Simba.
Na ndio maana ile mechi viongozi wote walikuwa wanaangalia mpira, walikuwa wanalala usingizi kwa sababu hawapati burudani. Au nataka kuwakingia kifua kwamba viongozi walikuwa, rais wa CAF kalala, rais wa FIFA kalala usingizi. Mimi nilikuwa naona kwenye TV, mimi kwa sababu nilinyimwa tiketi. Niliambiwa tiketi zimeisha, wakati kumbe tiketi zipo hata uwanja hujajaa, pamoja na kufungulia mbwa. Lakini uwanja hujajaa.
Kwa hiyo kesho ama tarehe 24 asiwe na mategemeo yoyote.
Yaani sio kusema kwamba yani tarehe 24 sio kesho, yani kwamba wao wenyewe wanajua. CAF wana akili. Lakini akili yao ipo kwenye iko kimtego, wamewatega watu. Simba akiwa kwenye makundi anafika robo. Sasa CAF akasema tuandae kikombe kidogo, tuandae kikombe kingine kianzie robo ili tuangalie hao watavuka hapa. Lakini sasa unaambiwa kwamba hiyo hiyo robo
kombe limewekwa kwa ajili ya Simba.
Ili uje ili wavunje mwiko wa kuvuka robo kwenda robo wa robo. Lakini sasa imekuwa tia maji tia maji. Umeona? Mpira udundi kwenye tope lakini sio kwa Al Ahly.
Sawa bwana mzee Mashuka, tukutane baadaye.
Amina amina.
Bwana huyu ni mzee wa Mashuka anasema kwamba African Football League kumbe imeanzishwa kwa ajili ya kuvunja rekodi ya Simba ya kuishia robo finali, bali wapate hata nafasi ya kufika nusu finali. Je, ni kweli ama unahisi anagusia gusia namna moja ama nyingine katika jambo hili alilozungumza? Jambo ni moja, salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Shukrani sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.